Ngapi wanabarikiwa na somo? Ukiona mtu anasema Yesu sio Mungu, yuko wapi? Mwilini. Piga kelele, sema yuko mwilini. Na mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya wapi? Ya rohoni. Na ili uwe rohoni lazima uwe na nani? Na Roho Mtakatifu, sio Roho mtaka ugali. Amen. Usiwe na Roho mtaka ugali, sio uwe na Roho mtaka fedha, uwe na Roho Mtakatifu peke yake. Ukiwa naye utaelewa mambo ya huyo mwenye huyo roho. Jamani, raha sio raha. Asijawasikia jamani, raha sio raha. Tulisema mwanzoni hatupambani na mtu yoyote, tunapambana na shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Tunamsaga shetani mpaka asagike. Unaona nyinyi mmekuwa wazembe. Tunamsaga shetani mpaka asagike. Haleluya! Achie kanisa la Mungu, achie nafsi za watu wa Mungu. Sisi tunataka kwenda mbinguni, na mwenye mbingu ni Yesu peke yake. Anasema atatukaribisha, atasema karibuni wanangu, poleni na maswaiba yote ya duniani. Hapa tunapita, sisi ni wasafiri, tunaelekea mbinguni. Piga makofi mengi kwa Yesu. Tulitamani mwalimu amalize leo, lakini bwana, ngoma tamu hii. Hii kesho atasimama tena. Vile vipengele vilivyobaki, zile nyama zilizobaki, kuna majembe yanakuja huko mengine, lakini wacha hili jembe limalize hizi nyama kwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Na kesho mwalimu atasimama saa 10 kamili, mwalimu ataanza kuleta maana ya nyama zilizobaki. Jamani, kama kanisa tukifundishwa hivi, kuna mtu akutudanganya? Na wauliza, kama kanisa tukifundishwa hivi, kuna mtu akutudanganya? Anasema Yesu si Mungu, Yesu alikula, Yesu alilala. Mbona unalala? Na simama basi usilale na wewe. Usingizi unatoka kwake. Unakuwa mshamba kuogopa usingizi. Haleluya! Yeye ndio aliyeumba vyote. Mungu gani analala? Mungu gani anakula? Sasa wa kwetu yeye ni yote katika. Kama mtaki mtakutana naye kwenye mlango wa mji. Ndipo utakapojua, bora mpokee sasa, bora muamini sasa, bora mkubali sasa. Wakati mmoja Mwalimu Nyerere, tunanukuu, aliwaambia wakomunisti wanamcheka, maana alikuwa anatembea na kakitabu kake katano na kabiblia kake. Wakamcheka, wanamwambia wewe kila saa una kitabu kako katano halafu na kabiblia unasema Mungu. Sasa huyo Mungu yuko wapi? Akasema sikilizeni, mimi namtafuta. Kama huko nikifika hayupo sina hasara, nikifika yupo pia sina hasara. Swali langu, je, ninyi mkifika huko mkamkuta mtafanyaje? Wakanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Bora mkubali Yesu leo ni Mungu, hata kama haitakuwa kama unavyoamini wewe, lakini ukimkuta sasa yuko kwenye lango la mji na atakuwa hivyo hivyo, atakaa pale siku hiyo, hakipiti kipingamizi chochote. Haleluya, kanisa la Bwana. Kesho itakuwa baraka sana. Piga makofi kwa mwalimu wetu. Barikiwa sana mwalimu. Haleluya. Mungu atupende sana. Hebu simama, tutoe sadaka zetu kwa Bwana. Tutoe sadaka zetu kwa Bwana. Tutoe sadaka zetu kwa Bwana. Kila mmoja aweze kumgusa Bwana kwa sadaka yake. Na mkutano huu unaendelea, unaonekana kwenye ulimwengu wote huko duniani kupitia mitandao na redio na TV. Kwa hiyo tunayo neema. Watendakazi, naomba tuchukue vyombo vya sadaka. Sijaona watendakazi. Tuchangamke, tuchangamke wakati tunamwabudu Mungu hapa. Wakati tunamwabudu Mungu, tutoe sadaka zetu na tutaenda kufunga mkutano wetu.
Sadaka tunamwabudu Bwana.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe kiongozi wetu, ni wewe.
Hebu naomba ufanye jambo la imani. Tusogee hapa tushukuru Mungu kwa pamoja. Tusogee hapa wote tushukuru Mungu kwa pamoja.
Ni wewe Bwana.
Beba vitu vyako, beba vitu vyako usiviache.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe mwalimu wetu, ni wewe.
Tusogee hapa wote tushukuru Mungu.
Ni wewe Bwana.
Sogea tu, usiogope, sogea tu.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Tusogee wote tumshukuru Mungu.
Bwana ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe.
Sogea tumshukuru Mungu kwa pamoja. Sogea tumshukuru Mungu kwa pamoja.
Jehova ni wewe. Ule mwanzo na mwisho ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Bwana ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tumshukuru Mungu. Naomba wapendwa wangu sogeeni hata ninyi. Kiswahili ni chepesi sana. Njoni tu tunamshukuru Mungu wote. Unajua ukijitenga hata sisi tunakuwa na mashaka na wewe. Mlioko kwenye hema, naomba tuje tumshukuru Mungu wote. Ni baraka sana ukisogea tukashukuru Mungu kwa pamoja. Sisi hatuna shida na mtu, dhehebu la mtu, tunamshukuru Mungu tu kwa pamoja. Unajua kumshukuru Mungu ni raha. Sogea, usifanye moyo wako mgumu. Tunapoambiana Kiswahili kinachoeleweka. Haya maneno kuna siku unaweza ukayakumbuka. Unajua Mungu anataka saa nyingine kautitu kadogo. Kautitu halafu anakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano wetu ni mzuri sana. Yesu alisema walipo wawili watatu wamekusanyika, yeye yupo katikati yao. Nataka tumshukuru Mungu. Amina.
Amen.
Pale unaposali peleka salamu, waambie kuna mkutano. Amen.
Amen.
Pale unapotokea kwa baba paroko, kwa mchungaji nani, kwa mwalimu nani, kwa mwinjilisti nani, peleka salamu kwamba tuna mkutano wa mafundisho ya mada tata. Amina kanisa la Bwana.
Amen.
Amina watu wa Mungu.
Amen.
Na kesho tutaanza na maombezi, maombezi kabisa ya kukemea mapepo kwa jina la Yesu. Tunataka kwanza afundishwe huyo Mungu, halafu tulitumie jina lake sasa.
Amen.
Tuone kitakachotokea.
Amen.
Amina watu wa Mungu.
Amen.
Tunaelewana watakatifu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana tunaitana mbele tumshukuru Mungu kwa pamoja. Tumekuwa wote kwa pamoja, inabariki sana. Amen. Tuseme maneno tu haya machache yafanye kuwa ya kwako. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema hii.
Bwana Yesu, asante kwa neema hii.
Asante kwa faraja hii.
Asante kwa faraja hii.
Asante kwa ufahamu huu.
Asante kwa ufahamu huu.
Kwa sababu nimetambua wale wanaopinga kwamba wewe sio Mungu, wanakutazama katika mwili.
Kwa sababu nimetambua wale wanaopinga kwamba wewe sio Mungu, Wanakutazama katika mwili.
Kuanzia leo sitakutazama katika mwili, nitakutazama katika roho, na unisaidie nikutazame katika roho.
Kuanzia leo sitakutazama katika mwili, nitakutazama katika roho, na unisaidie nikutazame katika roho.
Ee Yesu, na ufungua moyo wangu, uingie ndani yangu, unipe roho wako, anisaidie kutafasiri katika roho, si katika mwili.
Ee Yesu, na ufungua moyo wangu, uingie ndani yangu, unipe roho wako anisaidie kutafasiri katika roho, si katika mwili.
Asante Bwana Yesu kwa rehema yako na kwa neema yako.
Asante Bwana Yesu kwa rehema yako na kwa neema yako.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Ulikuja duniani ukavaa mwili ili uniokoe mimi niliyekuwa nimepotea, nirudi kwetu kwenye uzima wa milele, nirudi kwenye nafasi ya watoto wa Mungu.
Ulikuja duniani ukavaa mwili ili uniokoe mimi niliyekuwa nimepotea, nirudi kwetu kwenye uzima wa milele, nirudi kwenye nafasi ya watoto wa Mungu.
Bwana Yesu, asante kwa wema wako na uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa wema wako na kwa uaminifu wako.
Wacha tuombe.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya siku hii nzuri. Asante kwa mafafanuzi yako. Asante kwa elimu hii nzuri. Umetufafanulia vizuri kupitia mwalimu. Tunakutukuza na kukuinua. Tunayaweka makutano haya mikononi mwako. Tunaomba uende pamoja nayo, uyafanye kuwa mabalozi huko waliko, wawasaidie na wengine kuelewa, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na uweza wako, hii mbegu iliyopandwa ndani yetu, shetani asije kaiba, mapepo yasije kaiba, uharibifu wa aina yoyote, roho ya udanganyifu, roho ya uongo isiingie ndani ikaliiba hili neno, bali neno hili Bwana lipate kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza na mapepo yajue ya kwamba wewe ni Mungu na unalitafuta kanisa lako, upate kuliambia kweli, upate kuliponya katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya watu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya Kimara, tunakushukuru kwa sababu ya wilaya ya Ubungo, tunakushukuru kwa madhehebu yote, kwa watumishi wote. Tunakushukuru Mungu kwa serikali yetu na serikali ya mtaa wa Kimara Matangini. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya serikali ya wilaya ya mkoa. Tunakushukuru kwa sababu ya serikali kuu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kila anayepita njia, anayesikiliza kwa njia ya mtandao, anayesikiliza kwa njia ya redio. Tunakushukuru kwa sababu yake, maana kuna elimu umeiachilia. Shetani asije kaiba, mapepo asije kaiba. Hii ni saa ya kuifahamu kweli, na hiyo kweli inatuweka huru. Hii ni saa ya maarifa, na hatutaangamia kwa sababu tutakuwa tumepata maarifa. Rehema zako ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.